Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Mnzava amehitimisha zoezi la matibabu ya upimaji wa macho pamoja na utolewaji wa miwani kwa wananchi wa wilaya ya Korogwe. Zoezi hilo limefanyika kwenye hospitali ya wilaya ya Korogwe Makuyuni, huku akizungumza na Manjama TV, Grayson Kibwana Shedafa ambaye ni mganga kwenye kituo cha afya Majengo, ni mratibu wa matendo ya huruma, amemshukuru mbunge huyo kwa namna ambavyo amewapambania wananchi hao mpaka kufanikisha kupata huduma hiyo.
Katika zoezi la matibabu ya macho. Kimsingi ninashukuru sana, tunamalizia leo tarehe 26 mwezi wa 9 2023. Kimsingi nashukuru viongozi wote wa halmashauri ya wilaya ambao wametupokea vizuri na tumefanya huduma zetu vizuri. Matibabu yalikuwa mazuri na wananchi walijitokeza kwa wingi. Tutarudi tena kwenye zoezi kama hili na kusafisha watu mtoto wa jicho, na tutatangazia watu wote. Kimsingi Mheshimiwa mbunge alishiriki sana na leo amewasalimia wagonjwa na pia viongozi wengine wa halmashauri ikiwa pamoja na mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mkurugenzi na mganga mkuu na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya. Tunawashukuru sana, wametupokea vizuri na tutarudi tena kama jinsi walivyokuwa wameomba kwamba turudi tena.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria matibabu hayo wamesema.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Vincent Baka, ni mkazi wa kijiji cha Lewa Shule. Nimekuja hapa kwa kweli nimefurahi sana. Nilichokikuta, nilisikia juzi tu kwamba kuna wataalamu ambao wako maeneo ya Makuyuni, lakini nikasema nitaendaje? Lakini Mungu akanipa wepesi nikafika hapa. Niliyoyakuta hapa kwa kweli ni mazuri sana, huduma ni nzuri kweli, ni nzuri sana, nimehudumiwa vizuri. Jicho langu hili limepata matatizo, lakini nimepata dawa pamoja na kila kitu hapa nimepata. Na mheshimiwa mbunge pia alikuja hapa akatukuta, pia amefurahi sana kuikuta huduma hii, na pia tunampongeza kwa ajili ya kuruhusu watu kuja kuileta huduma hii.
Naitwa Fatuma Ali, natokea Mombo, mtaa wa Marembo. Tunamshukuru mbunge wetu na serikali yetu kwa ujumla kwa kutuletea huduma kama hii, kwa sababu ni tatizo kubwa sasa hivi limekuwa. Kwa hiyo tunashukuru serikali na mbunge wetu Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu amweke, amjalie umri mrefu, ampe afya, na mbunge wetu pia na viongozi wote wa serikali kwa ujumla.
Jina mimi naitwa Omari Josia Ngoda, ni mkazi wa Makuyuni. Nimekuja kupata huduma ya macho. Na naamini kwamba zoezi hili ni zuri sana na lingekuwa ni endelevu, kwa sababu tukizungumzia katika Korogwe vijijini, labda niseme tu kwamba kuna sehemu kubwa mpaka kutoka Magoma, kuna watu kutoka Magoma wamekuja mpaka hapa. Magoma ni mbali sana. Kuna sehemu za Bungu huko, labda huko juu unakozungumzia, kuna watu wengi hawakujua huduma hii, lakini wangejua wengi wangefika sana. Hata hii Korogwe vijijini ambayo sehemu tambarare, walio wengi pia ina maana hawajui, lakini wangekuwa ni wengi mno. Kwa hiyo sisi ni kwamba tungeomba kwamba kama inawezekana pia pamoja na huduma ambazo pia mbunge amekuja akatusaidia, basi hata wengine hata kama itakuwa labda wasingesaidiwa, lakini pia wako wengi wanaopenda na huduma nzuri sana.
Naye mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava amewaahidi wananchi wengine wa jimbo hilo ambao hawajapata huduma hizo, hasa wa tarafa za Bungu, Magoma na nyinginezo, watarajie kuhudumiwa hivi karibuni.
Hospitali yetu ya wilaya, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe Vijijini, kwa ajili ya kujionea maendeleo ya zoezi la upimaji wa macho pamoja na matibabu. Zoezi hili linafanywa na wenzetu wa kituo cha afya cha Buguruni kinachomilikiwa na Dayosisi ya Dar es Salaam ya Kanisa la Anglikana Tanzania. Tuliwasiliana muda mrefu, tuliwaomba kwa ajili ya kuja kusaidia kutoa huduma ya macho kwa wananchi wetu, kwa maana huduma ya upimaji, lakini pia na huduma moja ya matibabu. Kwa tumekuja kujionea maendeleo ya zoezi, zoezi linakwenda vizuri. Juzi wamejitokeza watu karibu 240, siku ya pili walitokeza watu zaidi ya 190, siku ya tatu zaidi ya 260, na leo mpaka tumetoka pale tayari wameshapata matibabu, wameshahudumiwa watu 213, na bado kuna watu zaidi ya 70 ambao wako kwenye foleni. Na leo ndio siku ya mwisho ya zoezi hili. Kwa ujumla, kwanza tuwapongeze sana wenzetu wa kituo cha afya hichi cha Buguruni cha Kanisa la Anglican Tanzania Dayosisi ya Dar es Salaam kwa kukubali Mwaliko wetu kwa kukubali maombi yetu na kuja kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia wananchi wetu tunawashukuru kwa sababu walisikia, wameitikia na wamejitokeza vizuri na wamekuja kupata huduma. Katika uchunguzi waliofanya, wengi wamehudumiwa, wamepata miwani, lakini pia wako watu 100, karibu 100 ambao wamekutwa na shida ya mtoto wa jicho ambao wanafanyiwa maandalizi ya kuja kufanyiwa upasuaji bure kabisa. Watakuja kufanyiwa upasuaji bure kwenye eneo hili hili, na wewe unajua huduma ya upasuaji mtoto wa jicho sio jambo dogo. Vituo vingine ni zaidi ya shilingi 500,000 na kuendelea, lakini zote wamekubali kwamba watakuja kufanya bure. Lakini kubwa, wananchi wengi ambao tumezungumza nao wameonyesha kufurahia zoezi hili, lakini wameliomba kwa sababu ya jiografia yetu iweze kusogea kwenye maeneo mengine, kwa sababu wako wengi ambao walitamani kuja lakini wanaamini wameshindwa kuja kwa sababu ya kutembea umbali mrefu kuja kwenye hichi kituo cha kwenye hii hospitali yetu ya wilaya. Tumezungumza nao, tumekubaliana tunafanya maandalizi, tutaandaa zoezi jingine kama hili. Zoezi hilo halitafanyika hapa tu hospitali ya wilaya, tutaitembeza angalau kila makao makuu ya tarafa. Kwa hiyo tutakwenda Bungu, tutakwenda Magoma, tutakwenda Mombo, tutakwenda Hale, lakini pia tutamalizia tena hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa kikubwa tu tuwaombe wananchi wetu tuwe na utulivu, tunaliandaa zoezi hilo, tutalirudia kwa ukubwa wake na kwa kulisogeza kwenye hayo maeneo ili waweze kupata huduma. Wawe watulivu, wasubiri, wawe na subira, na wakati ukifika tukiwatangazia basi wajitokeze ili waje wapate huduma.